Taji. Tunanyanyasika sana.
Hongereni.
Yaani baba, tunashukuru sana, Mungu akujalie azidi kukuongezea.
Amina, amina mama.
Mungu azidi kuongezea.
Samia oye.
Ni baada ya maamuzi ya katibu mwenezi Paul Makonda katika mkoa huu wa Kigoma, ambapo aliweza kuamua maamuzi yafuatayo ya kuhusu soko hili kufunguliwa mnamo saa 11 baada ya wananchi kuwasilisha kero yao wao kama wao na kuomba kwamba soko hili lifunguliwe saa 11 kwa ajili ya kuweza kuwezesha baadhi ya watu wanaotoka makazini kuweza kuja kuwahi na watu kuweza kujipatia riziki mapema. Tumemwona mwenezi ameweza kutekeleza, ameweza kufika katika eneo hili usiku huu kuweza kujihakikisha na kuweza kuona ni namna gani wananchi walivyo ama wafanyabiashara walivyojaa katika eneo hili. Tuungane naye moja kwa moja, alafu mwisho wa siku tutaweza kusikiliza na maoni ya wananchi.
Mheshimiwa, piga kazi baba, tunahangaika tunasomesha watoto baba wa mama. Tutetee, tuna imani na wewe mheshimiwa. Tunalewa Peter Makonda umetusaidia. Umetusaidia, tunauza saa 11 sasa hivi, asante. Ubarikiwe Makonda, ubarikiwe.
Haya ndo mawese.
Mawese haya.
Hongera.
Ubarikiwe baba kwa kututetea.
Bwana, hamna mwenye kamtaji hapo tuongezee.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe, ubarikiwe baba. Ubarikiwe kwa kututetea.
Ngoja nikupongeze kwa kazi ya mawese.
Mungu akubariki sana. Asante. Yaani tunamshukuru Makonda jamani. Katutetea, sasa hivi tunauza saa 11. Tulikuwa tunauza saa 10.
Tunapongeza mtaji wa Mama Samia huyu.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe baba. Asante, asante jamani.
Meza yako kwa shilingi ngapi?
Ile kanunua 10 baba hapa Kabungu.
Haya, nakupa inakuwa faida 10,000 ya meza yako na hii ni nyongeza.
Baba mwanangu.
Majukumu.
Pole pia na nyongeze kwa kazi.
Asante sana. Karibu sana.
Nimekuja kutembelea na kukagua nilichokisema.
Tunakushukuru sana na Mungu akupe maisha marefu.
Amina, amina. Amina, asante sana. Mtafanikiwa tu eh. Asante jamani. Kiongozi Paul Makonda,
Tunakuombea ufanye vizuri, Mungu akubariki.
Amina, amina, amina.
Kwa majina yangu naitwa Levocatus Viance Kalentabagi kutoka mkoa wa Kigoma. Tunamshukuru Paul Makonda kwa kutubadilishia muda ambao tunauza hapa kutoka saa 12 kwenda saa 11, lakini pia bado tuna maombi mengine kwake. Maombi yetu, tuna taa kama hizi hapa. Unaziona taa hizi haziwaki. Tunahitaji taa hizi ziwake. Na pia soko hili kama unavyoona ni kubwa, halina choo. Kwa hiyo kero nyingine bado tunayo hiyo ya choo na pia taa. Tunaomba kwa kweli jitahidi awambie manispaa tuwekee mataa na tuwekee na choo. Na pia hawa waliovunjiwa vibanda vyao angalau basi wawekee meza ambazo ni za wastani. Tazama biashara zao wanafanyia chini, ambao kwa kweli kwa utaratibu hairuhusiwi mtu kufanyia biashara chini. Kwa hiyo tunaomba tena hilo aliangalie. Kwa upande wa muda tunashukuru ametusaidia, na kwa upande mwingine bado. Kwa hiyo tunaomba tusaidie. Mimi nadhani yangu ni hayo, asante sana, tunamshukuru sana kwa kuja, lakini bado tuna kero hizo tunaomba zishughulikiwe. Asanteni sana.
Mimi naitwa Zubeda Hussein Tauga, mzaliwa wa Kasulu, ila naishi Kigoma, nafanyia biashara soko Marungu. Tunasikitika sana baada sisi wafanyabiashara wa Marungu tumenyanyasika sana kubomolewa vibanda na kukimbizwa kama vile wakimbizi. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kututetea sisi kuweza kuongezewa muda wa kufanya biashara, kwa sababu kina mama wenyewe wamechukua mikopo kusomesha watoto kwa hili soko.
Kwa jina naitwa George Carlos, muuzaji wa soko Marungu hapa. Kwanza tunafurahi sana maana tulikuwa tumeshateseka kufungua saa 12. Kwa hiyo hapa ameondoa changamoto kiukweli. Kwa kweli ujumbe wangu mimi namuomba Mheshimiwa Makonda aendelee kuwatembea na wengine, maana tulikuwa tumeteseka kweli. CCM tulikuwa tumeshailaumu, ila naona wanaenda na wakosoa kosoa walipokuwa wameteleza.
Yaani mimi kwa majina naitwa Neema Gerard. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa soko Marungu. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kumtumia Makonda wetu jamani. Tulikuwa tumeambiwa tunauza saa 12. Yaani tunakuja saa 12 sokoni hata mauzo yanakuwa sio mazuri. Wateja tunakuta washaondoka, wengine wameenda kwenye masoko ya mchana. Lakini tunamshukuru tuwekea soko jamani kuanzia saa 11. Tunaamini kaweza kutusaidia hilo, anaweza kutusaidia na mengine. Anaweza kutusaidia hata kutuwashia na mataa ili soko letu, maana soko lenyewe halina mataa. Tunaamini Makonda haya yote ataturahisishia. Yaani tunamshukuru sana jamani Makonda, wafanya biashara wote wana furaha. Tunamshukuru sana, tunamshukuru sana Makonda wetu. Anisaidia na mtaji kabisa wa mawese. Mungu ambariki Makonda wetu jamani. CCM iko juu jamani, CCM iko juu. Wana upendo, wanatusaidia sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Jamani, atakayeacha kuchagua CCM atakuwa na hila zake. Wametusaidia mambo mengi sana.